Kama kawaida, huyu ndiye anayejulikana kama Kotoko Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad. Leo niko hapa Bunge la Wananchi Embakasi Central. Kabla sijaenda kwa mambo ya ODM, wacha niongee na mheshimiwa wangu wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk. Oh, Mejja Donk, wewe jua tu 2027 unaenda nyumbani. Na saa hii ni ukweli kabisa, and I know, I hope that you are regretting why uliachana na UDA ukaingia DCP. Bwana, Wakikuyu ni watu wazuri na tumefanya nao biashara kwa miaka mingi kuanzia 1960 wakati wa Jaramogi Oginga Odinga na mzee Jomo Kenyatta. Baba Raila Amolo Odinga akafanya kazi na Kibaki, akafanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini tumekuja hapa kupatana na huyu pepo. Hii pepo ya ukabila, hii pepo ya ubinafsi na hii pepo yenye inajipendekeza. Hii pepo inaitwa Gachagua. Gachagua ni pepo ingine yenye ikipewa nafasi ya uongozi hii Kenya. Hii Kenya I think inaweza kuwa kama village. Mimi chenye ninajua vizuri, Kenya ndio kabila yangu na Kenya ndio inafaa ikuwe kama kabila yetu. Madam Speaker, tuko na over 40 tribes in this country. Huyu wa DCP ndio alikuwa amenifanya nikajua kwamba hii serikali kuna kuanga na kitu inaitwa shares. Shares inamaanisha yeye anaitisha shares ya kabila yake. Sasa inamaanisha kwamba kila kabila inafaa ingie kwa serikali na itishe shares yake. Wakati umefika, wakati ambao sasa lazima tuzungumze na tumwambie Gachagua, wewe na DCP yako, wewe hiyo party ni party ya Mount Kenya na haitapita hapo. Na ninajua Mejja Donk saa hii ana regret kwa nini ametoka UDA ameingia DCP, kwa sababu hii chama inaenda kumwangusha hata kabla wananchi hawajamwangusha. Hivi karibuni tumekuwa na scandal ya basari. Huyu ndio mjumbe ambayo anaweka wamama kwa baridi, wanakaa the whole night wakivaa koti kubwa kubwa, wengine wamefunga sijui leso 20, wanaenda kulala kwa baridi, wakichapwa na baridi na mvua, wameacha mabwana zao kwa nyumba wakilala peke yao, ati wanaendea basari. Basari inatoka slots ya 7500. Alafu ripoti inatoka ati over 1132 basari slots ndio zilikuwa zimetoka. Over 3000 basari zilikuwa zimeenda wapi? Calculation inatoa over 18 million. Hii ni pesa Mejja Donk amelala nayo kwa kitanda yake. Bwana, hatutafanya kazi namna hiyo. Hatuwezi toa tax ati tunataksiwa na serikali alafu pesa zetu wajumbe ndio wanafanya nayo nini? Wanatembea nayo kwa mfuko. Hiyo ni kitu ambayo hatutakubali. Na Mejja Donk, mimi ninasema ukipenda ukuje unishike. 2027 bwana, anza kufunga virago vyako. Uwe na party gani, hata ukuje na ODM ama ukuje independent. Wewe saa hii tumeamua kama wana Embakasi Central, Mejja Donk unaenda nyumbani, upende usipende. Ukabila tumechoka nayo bwana, tumechoka na uongozi wa Mejja Donk. PR ni mingi. Wall, sijui perimeter wall inatengenezwa 3 times in a year. Barabara hawezi tengeneza once and for all. Ati hapo ndio anataka anazunguka. Ati Mejja Donk anafanya kazi. Kazi gani? Na pesa zetu zinapotea. Hapana. Mejja Donk wewe, enda. Tumechoka na uongozi wako. Wacha niingie kwa hii mada ya ODM, Madam Speaker. ODM tunajua ni moja. Na ODM ni moja ya Daktari Oburu Odinga. Kama hutaki, tengeneza chama chako. Na sio wengine wanasema wako kwa mrengo ya one term. Nataka ukiwa kwa mrengo ya one term, kuja hapa mbele ya kamera utuambie hii one term yako uko ndani ya one term na chama gani? Mimi saa hii ninaishi pale Matopeni na siwezi toka Matopeni.